Ali, vipi kaka?
Yeah. Afreshi sana.
Uko vizuri?
Mimi niko poa sana.
Brother, Bayern Munich wako ugenini pale Commerzbank Arena kukaribishwa na Eintracht Frankfurt ya bwana Adi Hütter. Sehemu gani au eneo gani la mchezo huu siku ya Jumamosi unaliona linaenda kuwasili moja kwa moja na pengine timu mojawapo inaibuka na point tatu muhimu?
Ya, kwangu mimi sehemu ambayo naona inaweza kwenda kuamua matokeo kwenye mchezo huu ni eneo la ushambuliaji. Ukiangalia kwenye eneo la ushambuliaji, timu zote zimeonekana zimekuwa zikifunga na hususan timu kama Bayern Munich wameonekana kuwa na safu kali ya ushambuliaji. Tumeona mtu Robert Lewandowski magoli 13 katika michezo 9, sio jambo dogo sana. Tumeona mtu kama Serge Gnabry anazidi kuimarika siku hadi siku. Hii ndio eneo ambalo Bayern Munich linakuwa linawapa matokeo. Wamefungwa mabao 11 katika michezo 9, ni idadi kubwa ya mabao, lakini tofauti ambayo huwa inaletwa na Bayern Munich ni eneo lao la kufunga. Wao wanafunga zaidi, kuwafunga mbili wao wanakufunga nyingi. Hii ndio sehemu pekee ambayo Bayern Munich huwa inawapa alama tatu. Mwangalie kijana kama Kingsley Coman, mwangalie Serge Gnabry, mwangalie Robert Lewandowski, ameongezeka mtu ambaye anatengeneza nafasi Philippe Coutinho. Kwa hiyo ukiangalia Bayern Munich silaha yao kubwa ni eneo la ushambuliaji na sio kwenye eneo la kujilinda. Hichi ndio kitu pekee ambacho kimekuwa kikiwapa matokeo. Na bahati mbaya zaidi kwa upande wa pili kwa Eintracht Frankfurt, wao wamekuwa wakiruhusu sana katika michezo 9 ambayo wamecheza, wameruhusu mabao kama 14 hivi. Kwa hiyo ukiangalia pia wamekuwa na changamoto kubwa sana ya kuconcede magoli mengi, wanaenda kukutana na timu ambayo inafunga. Hii ndio changamoto kubwa ambayo wako nayo Eintracht Frankfurt. Lakini pia ukija kwenye mchezo kiujumla, kitu ambacho nakipenda ni Eintracht Frankfurt wamekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zina wachezaji wake wana commitment kubwa sana, hususan wanapocheza katika michezo mikubwa. Tuliona last season kwenye Europa walifika mpaka nusu finali ambapo waliondoshwa kwa changamoto ya mikwaju ya penalty.
Wana Chelsea
Tuliangalia game ya msimu huu dhidi ya Arsenal licha ya kufungwa mabao 3, lakini tuliona jinsi ambavyo walikuwa wanapambana. Kwa hiyo ni timu ambayo wachezaji wake wengi wana commitment kubwa. Hiki ndio kitu ambacho kinawasaidia sana kucheza vizuri hususan katika michezo mikubwa. Licha ya kuondoka kwa baadhi ya wachezaji wao ambao walikuwa nyota msimu uliopita, mtu kama Luka Jovic ambaye alikuwa top scorer wa Eintracht Frankfurt, lakini bado tunaona wanafunga. Changamoto imekuwa ni kwenye kuzuia kwenye eneo la defense.
eneo la defense.
Hii ndio changamoto kubwa ambayo naiona. Mwalimu Adi Hütter, kitu ambacho anatakiwa kukifanya ni kuweza kutengeneza ukuta thabiti kuelekea katika mchezo dhidi ya Bayern Munich. Anajua kabisa kwamba anaenda kucheza na timu ambayo ina uwezo wa kufunga, kwa lazima eneo lake la ulinzi alitakiwi kufanya makosa mengi sana binafsi ambayo ataweza kuwagharimu na kuweza kuwafanya waende kupoteza huu mchezo. Naamini Adi Hütter ni miongoni mwa walimu ambaye alienda kuchukua pahala pa Niko Kovac ambaye yuko Bayern Munich, na Niko Kovac alitoka hapa hapa Eintracht Frankfurt.
Leo yuko Bayern Munich.
Kwa hiyo ni timu ambayo anaifahamu, lakini pia Adi Hütter atataka kuwaonyesha waajiri wake kwamba hawakukosea kumpa ajira ya kuweza kumlisi Niko Kovac. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa walimu kuweza kuonyeshana ubora wake, lakini pia uhitaji wa matokeo katika huu mchezo utakuwa ni mkubwa sana. Tunajua Eintracht Frankfurt wapo katika nafasi ya 9 wakiwa na alama 14, wana uhitaji mkubwa sana wa matokeo kwa waweze kupata matokeo ili wazidi kusogea mbele, na mtu ambaye anaongoza ana alama 19. Ukipiga hesabu kama watashinda mchezo huu watakuwa wanafikisha alama 17, watakuwa wako karibu na top 4, kama sio watakuwa wameingia katika top 4 wakiwa kwenye top 4.
Wana uwezo kabisa wa kuingia kwenye top
Hicho ndio kitu pekee. Kwa hiyo unaona uhitaji wa matokeo ambao utakuwa ni mkubwa sana kwa timu ya Eintracht Frankfurt. Wakati huo huo Bayern Munich wenyewe anajua kama atashinda mchezo huu basi anaenda kukaa top ya anaenda kuwa top katika Bundesliga.
Bundesliga, na hiyo pia itategemeana na matokeo ya mchezo wa Leverkusen na Gladbach.
Ya Mönchengladbach. Kwa hiyo ukiangalia ni mchezo ambao utakuwa na mahitaji makubwa sana kwa timu zote mbili, lakini pia kitu kingine ambacho nakiona ni quality ya wachezaji. Huu mchezo unakuwa mkubwa kwa sababu ya quality ya wachezaji ambao wanaenda kushiriki kwenye huu mchezo. Tumeona katika timu ya Eintracht Frankfurt licha tumemtaja Luka Jovic ambaye ameondoka, lakini bado kuna wachezaji kama wakina Kamada, kuna wachezaji kama wakina Sebastian Rode ambaye anacheza timu ya taifa. Kwa hiyo wana wachezaji wengi sana ambao wana ubora wa hali ya juu, wanaenda kukutana na wachezaji ambao wanasema ni hadhi ya dunia kutoka Bayern Munich. Watu kama Felipe Anderson ni world class player, mtu kama Robert Lewandowski ni world class player. Kuna wachezaji zaidi ya wawili ambao wachezaji zaidi ya watatu wa Bayern Munich ambao washawahi shinda kombe la dunia. Manuel Neuer ameshinda kombe la dunia, watu kama Benjamin Pavard, Lucas Hernandez wameshinda kombe la dunia. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho kitakuwa kinaweza kuwapa faida. Bayern Munich wana wachezaji wazuri, lakini wana experience ya kutosha. Lakini pia
Bayern Munich wana wachezaji wazuri lakini pia wana experience ya kutosha. Moja kati ya engo kubwa sana ya kuweza kuangalia huu mchezo pia ni uwepo wa historia mbovu ya Frankfurt dhidi ya Bayern Munich. Lakini pia bila kusahau katika michezo mitano iliyopita iliwakutanisha hivi hawa jamaa vilabu hivi viwili, Frankfurt amepata matokeo katika mchezo mmoja tu ambao ilikuwa ni mwaka 2018 na Bayern akishinda michezo minne mingine iliyobakia. Vipi unaona kesho pengine meza ikipinduka?
Ya kwa Eintracht chini ya mwalimu Adi Hütter, kama wataweza kutuliza, kukaa chini na kufanya homework yao vizuri. Unajua unapocheza na timu kubwa unakuwa unajua ubora na udhaifu wao, na hiyo ndio faida pekee ambayo Eintracht Frankfurt wanatakiwa kuitumia. Bayern Munich wanajua wana timu nzuri kwenye kushambulia, lakini pia huwa wana concede magoli mengi pindi wanaposhambuliwa kwa counter attack. Hiyo ndio faida ambayo mwalimu Adi Hütter anajua. Kwa hiyo wachezaji wake pia kasi ambayo wako nayo, pesi yao ambayo ipo, wanaweza kutumia faida ya Bayern Munich kuisogeza timu juu sana. Tunajua Bayern Munich wanapocheza huwa wanaisogeza timu juu, kwa hiyo una uwezo wa kuweza kuwashambulia kwa counter attack. Kwa kama ataingia na mpango kazi wa kubaki nyuma na kuwasubiri Bayern Munich na kuja kuwashambulia kwenye counter attack, naona atakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kupata matokeo. Lakini kama atataka kupishana na Bayern Munich ambayo ina wachezaji wengi ambao ni creative na wachezaji wengi ambao ni offensive player, naona kabisa kwamba ataenda kupata shida. Lakini kama atatulia, atakuja na mpango kazi mzuri, naona kabisa kwamba ana nafasi kubwa ya kuweza kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho.
Anaweza kupata matokeo kwenye mchezo wa hiyo siku ya Jumamosi ya. Lakini pia kabla hatujaweza kuhama sana na kuangalia sana upande wa Bayern, Goncalo Paciencia amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji walioko kwenye form nzuri sana kwa upande wa Eintracht Frankfurt, bila kusahau watu kama kina Bas Dost pia uzoefu na nini. Lakini pia kwa upande wa Bayern form ya Lewandowski hakuna doubt sasa hivi amekuwa on fire, magoli 13. Pengine wewe unaweza kumaliza kwa score prediction ya aina gani ukizingatia uwepo wa majina kama haya?
Ya kwangu mimi kitu ambacho kinanitia hofu kwa Eintracht ni jinsi ambavyo wanaruhusu magoli na watu ambao wanaenda kucheza nao ni wazuri kwenye kufunga. Hii ndio hofu kubwa, lakini kama mwalimu Adi Hütter atakuwa na mpango kazi mzuri kuanzia kwenye eneo la kujilinda, naamini ana uwezo wa kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo ni mchezo ambao naona kwangu mimi utakuwa na sare ya mabao. Inaweza ikawa 1-1, 2-2, lakini lazima timu zote zina uwezo wa kufunga, lakini timu zote zimekuwa na changamoto moja ya kuweza kuruhusu kufungwa. Kwa hiyo mimi naupeleka mchezo huu kwenye sare ya mabao.
Bwana, 11:30 za jioni ndo mchezo huo utakuwa unapigwa pale Commerzbank Arena kupitia Star World Football Channel peke yake, StarTimes peke yake. Bana, sisi hatuishi hapo, nimalizie na Angelo pia kwa upande wa score prediction, pengine anatarajia nani kesho ataibuka kidedea katika huo mchezo, amini siku ya Jumamosi ataibuka kidedea katika huo mchezo, lakini pia bila kusahau yeye maoni yake ya mwisho kabisa katika huo mchezo. Bana Angelo.
Naam.
Vipi mzee, unaamini nani atapata matokeo chanya katika huu mchezo, lakini pia kuzingatia historia ya timu hizi mbili?
Ukiangalia kwa namna Bayern ambavyo wamekuwa wakicheza kwa hivi karibuni, wamepata matokeo katika mechi tano za mwisho katika mashindano yote. Unaona ni timu kabisa ambayo haina kitu cha kupoteza. Kwa hiyo upande wangu mimi nawapa Bayern nafasi ya kushinda katika mechi ya kesho.
Unaweza kutoa kabisa ngapi ngapi?
Kwa namna Bayern safu yao ya ushambuliaji ilivyo mahiri sasa hivi, tutegemee kuanzia goli 4 kuendelea mbele.
Haya bana, kuanzia goli 4 kuendelea mbele. Hiyo ndio kitu ambacho anakisema yeye bana. Hivyo bana, Bayern Munich Eintracht Frankfurt kupitia Star World Football peke yake. Usikose bana siku ya Jumamosi.